Swala zima hata cost management, lakini hata kuangalia kuwa na ukaribu na mtoto na kijana wako. Hapa Tanzania mimi naamini hawa wote, hata kama wengine wametoka nje hapa, lakini naamini hawa wote wamepata fursa nzuri ya wazazi hata kuwa karibu, kujua mambo yanaendaje, hata kacha, utamaduni unaendaje. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini niwahakikishie serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi tunamsaidia tumefanya jukumu, tutajitahidi kuhakikisha mazingira wezeshi yanaendelea kuboreshwa katika nchi yetu. Sasa katika upande wa viwanda nimetoa maelekezo. Hivi karibuni tulizindua sera mpya ya biashara ya mwaka 2003 toleo la mwaka 2023. Lakini sasa hivi tunaenda katika sera nyingine mpya ya e-commerce na mambo mengine ambayo inatoa fursa kwa vijana wa aina mbalimbali waweze kujikipu vizuri, kuanza kufahamu mambo mengi ya kibiashara na kiuwekezaji. Lakini hata hivyo, katika maelekezo mbalimbali niliwataka wenye viwanda, wafanye biashara, wafungue milango kwa vijana ambao wanasoma kama graduates kama hao, waweze kupata fursa wengine kufanya practical exercise ili mradi wakuze maarifa yao, vijana wa vyuo na vijana wengine wanaomaliza form 6, wengine ambao kipindi wanachosubiri wakisubiri wakipata muda wa kuvolunteer, tuweze kuwatengeneza vijana ambao watakuwa shindani. Taifa letu liendelee kuwa shindani, mkifahamu wazi tuna fursa nyingi katika nchi ambazo zina ukwasi wa mambo mengi mazuri ni Tanzania. Katika vivutio vya kitalii viko vingi Tanzania, ukianza kuvihesabu kuanzia Serengeti, Ngorongoro, unafika mpaka Nyerere National Park, unazunguka mpaka Katavi, kila unakwenda fursa hizo zipo. Lazima vijana wapikwe waweze kuelewa jinsi gani watatumia fursa hizo. Upande wa madini, nchi hii ni tajiri. Ukiachia gemstones tunazozijua, gold, tanzanite na zinginezo, diamond, lakini tuna earth minerals ambazo hizi zimekuwa ndio madini sasa hivi yanayotafutwa duniani, na hasa tunakwenda katika green economy ya kuhakikisha tunasaidia upungufu, kuzuia upungufu wa mazingira, kutumia nishati, magari ya umeme, madini yake yote yanapatikana Tanzania. Tunataka vijana walioiva ambao baadaye wataweza kutumia fursa hiyo vizuri, na vijana hawa ni kama nilivyoona hapa kutoka Luminous International School. Mimi nimefarijika sana, na mimi natamani sana mtoto wangu nimlete hapa kusoma. Natamani sana. Natamani sana mtoto wangu mmoja inshallah Mungu akijalia. Natamani sababu nimeona vitu vingi vizuri viko hapa. Niwaombe ninyi mnaomaliza sasa, endeleeni kuchukua haya maarifa mliyopata hapa shuleni, lakini myaendeleze huko tunakokwenda. Maisha bado sana. Yaani sisi hapa ndio kwanza nini? Ndio kwanza tumeanza. Mimi nilikuwa kama ninyi, nimemaliza kama ninyi wakati huu zaidi ya miaka 30 iliyopita basi. Ni miaka mingi, lakini wakati huo nimemaliza kama ninyi nimemaliza hapa. Lakini bado naendelea, niko kijana sana. Piga makofi tafadhali. Maanake ninawaambia bado safari iko ndefu. Hapa ndio mmeanza, tengenezeni. Hii ni foundation ya mambo makubwa mengine mazuri yajayo huko mbele ya safari. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, lakini wazazi niwaombee sana kwa hii kazi kubwa mlifanya. Hii nimesema ni strategic investment mlioifanya kwa vijana, lakini vijana mkitoka na hapa mkimaliza, na fursa kwa mkono wetu tunasoma ya kwenda kuongeza maarifa maeneo mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi, kwenda kujiwekeza maisha haya, kupata mambo mengi, na tusijifungie wazazi. Watoto wakipata fursa, mkiona sehemu nyingine watapata maarifa mengine, wakaongeze maarifa. Dunia sasa hivi imefunguka. Wale wanaenda bara Ulaya, wale wanaenda Middle East, wale wengine wakiangalia hapa, kwa mfano leo hivi UAE, ukiangalia pale kuna elimu, vyuo vyote mbalimbali vimeletwa pale Dubai, Abu Dhabi, Sharjah na sehemu nyingine. Lakini wanataka kwenda China, watapata maarifa. Nchi yetu kazi yake itasaidia kufacilitate visas, watu waende wakasoma. Wanataka kwenda Malaysia, watapata maarifa. Kokote unapotaka kwenda Canada, kokote utakwenda. Manake lakini hapa hapa nchini kwako bado fursa zipo. Nawaambia hivi ni kwa sababu tuna safari ndefu, lazima tuongeze maarifa. Tunataka Watanzania ambao watakuja kusaidia taifa letu hili kusonga mbele. Misingi mizuri imewekwa tokea muda mrefu wa baba wa taifa mpaka sasa hivi Daktari Samia Suluhu Hassan anatengeneza misingi mizuri. Haya sasa tukayaongeze vizuri, tupate maarifa, tuje kushika huu msukani baadaye uende vizuri. Mimi sina mashaka na ninyi wote ninavyowaona hapa, nyuso zenu zinanionyesha ninyi ni watu muhimu sana, gifted people, muhimu sana.
Nyinyi gifted sana, na kila mtu ajiamini. Naomba niwaombe jambo, mjiamini, mjiamini, mnaweza mkafanya makubwa zaidi. Na ninyi especially ladies, mna vitu vya kujivunia, mna reference. Ukimwangalia Madam President yuko hapa, ukimwangalia speaker yuko hapa, mwanamke yuko hapa, mna reference nyingi za kuthubutu. Na ninyi hapo wa kiume mna mambo mengi ya kujivunia. Mkimwangalia Jafo yuko hapa, piga makofi tafadhali. Yanawezekana yote. Kwa hiyo niwaombe tusonge mbele, tujiamini, tumepewa maarifa ya kutosha. Nimesikia katika risala hii kuna mambo mengi yamezungumza, ikiwa Mheshimiwa Jafo uwe mshauri wa karibu. Nimesikia hili sana. Sawa? Lakini niseme nitakuwa mshauri lakini on and off, sawa? Kwa sababu nafahamu majukumu yani, lakini sisi wazazi wote ni washauri. Sawa? Na mimi nitatamani kweli kuendelea na mimi kuwa mshauri katika hili jambo. Kwa hiyo nitakuwa mshauri wa on and off, kubadilishana mawazo, kuona tuna fursa gani tulizokuwa nazo. Na hili ndio jambo la msingi, fursa. Sawa? Tupanuane mawazo, fursa gani ya kuifanya taasisi hii sasa, shule hii sasa international iwe kubwa zaidi. Hizo miongoni mwa mambo ya kubadilishana mawazo. Na hili tutalichukua, na mimi nitakuwa miongoni mwa watu washauri wa kusaidia shule. Niwashukuru sana, naomba niwahakikishie serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita itaendelea kuweka mazingira wezeshi kuhakikisha vijana wanasoma vizuri, lakini tunasonga mbele kimaendeleo. Lakini kubwa si kwa muhimu, ni waombe wote mliokuwa huko, wanafunzi, wazazi na vyombo vya habari. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi una maana kubwa sana kwa kila mmoja, mtoto mdogo anayesoma, anayefanya kazi. Uchaguzi maana yake nini? Lazima tushiriki uchaguzi kwa amani na usalama. Asikushawishi mtu yoyote kwamba uende uchaguzi ukiharibike. Ndugu zangu, naomba niwaambie, ukisoma kisa cha Balkis, sawa, na Suleiman, shehe pale ndo anafahamu visa hivi. Balkis wakati alikuwa mfalme wapi? Malkia wapi? Wa nchi ya Saba. Sasa hivi nadhani Yemen ya sasa. Yemen ya sasa wakati ilijulikana kama Saba. Ni kisa kirefu sana. Wakati Hudhud alipochukua barua, kutoka kwa mfalme Suleiman na kumpelekea Balkis, na wale washauri wake wakasema hapa hakuna maneno, twende tukazichape tu. Lakini mama akatoa neno la busara, hakika wakuu wakipigana, hello, hello, kwamba wafalme wakubwa wakipigana, basi kinachotokea ni nini? Mabwana hugeuka kuwa nini? Watwana. Niwaombe ndugu zangu, katika uchaguzi kama hivi tunavyokwenda, lazima tuzingatie ajenda ya amani. Amani ikipotea, hakuna hata mtu mmoja sisi tulikuwa humu ndani angethubutu kukaa mpaka muda huu anafikiria, hatusingepata fursa hii. Fikiria nchi ambazo mwanzo zilikuwa ni reference point ya kuona zinafanya vizuri. Nchi mfano kama Libya, vijana wanaomaliza vyuo wanapata fursa ya kupata hata ile unemployment benefit ya kupata mafao. Wale wenye nusura wanapata fursa ya kupata nusura. Leo hii Libya sio Libya ile. Hakuna watu wanaosoma kwa amani, hakuna watu wanaofanya uwekezaji kwa amani, ni kwa sababu nchi imeharibika. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tunapoenda katika uchaguzi mwaka huu tuseme amani kwanza, mengine baadaye. Hili ndilo kubwa. Lakini kibaya zaidi, inawezekana mtu mwingine anakushawishi hapa ufanye jambo baya, hata ukiangalia familia yake inawezekana hayupo hapa nchini. Mie mwenzangu na mie Mzaramo wa Chole Sangula kibuna nguo, si mnafahamu humu ndani? Likiharibika ukilikoroga utalinywa mwenyewe. Hizi ni lugha za watu wa kule Vingunguti, Buguruni, Manzese. Piga makofi tafadhali.
Najua nyinyi watoto wa international school haya mambo mengine hamuyapati vizuri zaidi. Maana yake nini? Tuna kila sababu swala la amani, usalama ni jambo la msingi. Ndugu zangu, mimi nimeshukuru sana. Niliambiwa niseme machache, lakini nimefurahi kuwaona hawa. Nimefurahi sana, songeni mbele. Mtafika mbali sana inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtafika mbali. Baada ya haya machache niwaombee mpate mafanikio makubwa na Mungu awaepushe na jicho la husuda, awaepushe na vinyongo vya watu. Manake husuda, madhara ya husuda, husuda inakausha mpaka miti, husuda inaua wanyama. Husuda, mtu mwenye jicho la husuda, hata ukiwa na mboga yako nzuri, kuku mzuri umenunua wa kienyeji, umeweka jikoni, unamchemsha, mtu akiangalia jicho la husuda, kuku yule ukimtoa jikoni amechacha, hafai kuliwa. Madhara ya husuda. Atuepushe na jicho la husuda sote. Lakini kwa sababu humu ndani naona na kina mama wengi, hasa watoto wa kike, na watoto wa kike wana baraka kubwa sana. Niombee mwaka huu na mimi naenda katika uchaguzi, nipite vizuri katika uchaguzi wangu. Baada ya wachache, Mungu atubariki sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.